Ndugu wapenzi watizamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya Viva Africa, karibuni tena katika sehemu yetu ya 7 ya safari yangu ya kuzimu. Tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia. Mwanamke yule ambaye watoto wake walikuwa ndani ya nyumba ile akaanza kulia. Tayari alikwisha jua kile kilichokuwa kimetokea ndani ya nyumba ile, kwamba watoto wake walikuwa wamenasa. Hivyo ilimaanisha kwamba wangekutwa asubuhi yake wamekufa ama usiku huo huo. Hilo lilimkosesha amani. Akajaribu kuambia wenzake kwamba walitakiwa kuelekea ndani kwa ajili ya kuwanasua, lakini kila mmoja akaonekana kuogopa, kwani Ramadhani hakuonekana kuwa mtu wa kutania. Walijaribu kukaa pale huku wakifikiria ni kitu gani walitakiwa kufanya, kwani nao muda haukuwasubiri. Muda nao ulizidi kuendelea kusonga mbele, jambo lililowafanya kuwa na wasiwasi zaidi. Tuingieni, alisema mwanamke yule mwenye watoto wake. Hapana, hatuwezi kuingia ndani. Huyu mtu anaonekana kuwa ni wa hatari sana. Basi waliendelea kukaa pale nje wakijaribu kutafakari ni jinsi gani wangeweza kuingia ndani, lakini ilishindikana. Siku iliyofuata taarifa zikaanza kusambaa kwamba watoto wa mwanamke yule hawakuamka kitandani, walikuwa wamefariki dunia. Kilikuwa ni kifo cha kushtukiza sana. Hakukuwa na mtu aliyekuwa akijua kama kulikuwa na ushirikina kati yao, na ndio kitu kilichopelekea kufa, kwani walikwenda kumroga mtu aliyekuwa na nguvu zaidi yao. Watu wakaanza kukusanyika msibani. Wachawi waliofika mahali hapo wakaanza kuangaliana kwa macho ya mashaka, kwani walijua kile kilichokuwa kimetokea, kwamba watoto wamekufa. Walikuwa hawakufa, bali walikuwa wamechukuliwa msukule na Ramadhani. Hivi watu wanaweza kugundua kweli? Aliuliza mzee mmoja aliyekuwa na upara kichwani. Alikuwa amevalia msuli mrefu. Hawawezi kujua, tusubiri tukazike tu. Ingawa wale waliokuwa wakiosha maiti walijua kwamba zile zilikuwa ni maiti, lakini ukweli ulikuwa ni kwamba hawakuwa wakiosha maiti, bali walikuwa wakiosha ni migomba. Wakati jeneza likiwa limeletwa nje tayari kwa kuswaliwa na maziko, ghafla mwanaume mmoja akaanza kuja kwa kasi msibani pale. Alionekana kuwa na jambo la muhimu sana alitaka kuambia. Alipowafikia akaanza kumwangalia kila mtu aliyekuwa mahali pale. Mwanaume yule hakuwa mwingine bali alikuwa ni Ramadhani. Macho yake yalikuwa ya chuki mno. Kila alipoangalia wachawi wale alikuwa akikunja uso wake huku akisonya kwa hasira, kitendo kilichotafsiriwa kuwa ni dharau na hakikutakiwa kuonyeshwa msibani pale. Hebu nyie wachawi inukeni muambie wenzenu ukweli, alisema Ramadhani kwa dharau kubwa. Hakukuwa na mtu aliyesimama, hata mama yao wa wale marehemu ambaye alijifanyisha kulia akanyamaza na kuona kwamba tayari walikuwa wakienda kuumbuka. Mtu aliyekuwa akiongoza mazishi yale, shehe mmoja alionekana kuwa na heshima kubwa, akamwangalia Ramadhani na kumwambia aondoke. Shehe, hamwendi kuzika maiti, mnakwenda kuzika migomba, alisema Ramadhani. Watu wote wakashtuka. Unasemaje? Shehe aliuliza kwa mshtuko. Hao watoto wapo nyumbani, nimewahifadhi, alisema Ramadhani, maneno yaliyowashtua kila mtu aliyekuwepo mahali pale. Wewe kijana, hebu tuondolee uchizi. Kama mnaniona chizi, angalieni maiti hizo, alisema Ramadhani. Walichokifanya mashehe wawili ni kusimama na kuyafuata majeneza yale yaliokuwa na maiti zilizofungwa mikekani kwa lengo la kuzifungua. Kila mtu msibani pale alibaki kimya, alitaka kushuhudia kile kilichokuwa kikizungumzwa na kijana yule. Wale watu walikuwa mbali, wakasogea karibu, walitaka kuona kama kweli mule hakukuwa na maiti kama walivyojua, au Ramadhani alikuwa akiwadanganya. Wachawi wale ambao walikuwa wamekwenda kuroga nyumbani kwake wakaanza kuondoka kwa kujificha ficha, kwani tayari walikuwa wanajua kwamba mambo yao yamekwisha kuharibika. Mashehe wale walipofikia majeneza yale, wakazitoa maiti zile kutoka ndani na kuziweka mkekani. Watu wakakodoa macho zaidi kwa kutaka kushuhudia kile kilichokuwa ndani ya mikeka ile. Kwa kuwa hawakukuwa na uhakika, hawakutaka kuamini.
Sana Ramadhani, hawakutaka kumwamini sana Ramadhani. Wakaanza kuchungulia wao wenyewe kuona kama kulikuwa na maiti au migomba kama alivyosema Ramadhani. Mtume migomba, alisema shehe mmoja, na hivyo kufungua mikeka ile, watu wakapigwa na bumbuazi. Hawakuamini kile walichokuwa wakikiona. Ndani ya mikeka ile hakukuwa na maiti yoyote ile zaidi ya migomba miwili ambayo wao ndio walitakiwa kwenda kuizika. Mama wa marehemu akaanza kulia kwa uchungu. Hakulia kwa sababu ya watoto wake walikuwa wamefichwa, ila alilia kwa kuwa alijua fika kwamba huo ulikuwa wakati wa kuumbuliwa. Hawa watoto walikuja kuroga nyumbani kwangu usiku, alisema Ramadhani na kuendelea. Nilichokifanya ni kuwasimamisha, ndio maana mnaona kwamba wamekufa, lakini ukweli ni kwamba hawajafa, bali walikuja kuroga nyumbani kwangu, alisema Ramadhani. Minong'ono ikaanza kuibuka msibani hapo. Kila mtu aliyesikia maneno yale alipigwa na butwaa. Watu ambao hawakuamini kama uchawi ulikuwepo hapo wakaamini kwa 100%. Huyu mama yao alikuja nao, alikuwa na wenzake, wakawaacha na kuwasakizia waingie ndani, na wakati wanajua kwamba hawakuwa na uwezo wa kuroga, alisema Ramadhani. Watu wote wakamwangalia mwanamke yule, kilio cha unafiki kikakata, akainama chini kwa aibu. Sikutaka kuwaua mabinti hawa kwa kuwa hawajui chochote kile, waliingia kwa kushinikizwa tu. Twendeni mkawachukue, alisema Ramadhani na kuanza kuondoka mahali hapo. Hakukuwa na mtu aliyetaka kubaki, wote wakaanza kumfuata Ramadhani ambaye alikuwa akitembea kwa mikogo mikubwa. Mkononi alishika irizi kubwa nyekundu. Alitembea kwa hatua ndefu ndefu, ila kwa mwendo wa taratibu. Walipofika nyumbani, akawaambia wale wasubiri, na kisha kupuliza dawa fulani na kuwaita wasichana wale, ambapo mlango ukafunguliwa na wasichana hao kutoka wakiwa kama walivyozaliwa, huku wakiwa wametisha, kwani bado walikuwa kwenye hali ya kichawi. Watu waliotangulizana na Ramadhani walipowaona wasichana wale wakaanza kukimbia kwa hofu. Kwa muonekano walitisha mno. Hakukuwa na mtu aliyekuwa na radhi kubaki mahali hapo. Kwa kuangalia mabinti wale, walikuwa na muonekano wa kichawi ambao ulizidi kuwaogopesha watu zaidi. Alichokifanya Ramadhani ni kuwaweka chini kisha kuwapaka unga fulani. Ulikuwa ni wa njano. Aliyapaka macho yao na miguu yao. Baada ya kufanya hivyo, akaanza kuongea maneno yasiyoeleweka, na papo hapo mabinti wale wakarudi katika hali ya kawaida. Kwanza walishangaa walikuwa wapi. Kwa mbali mbele yao kulikuwa na umati wa watu ukiwashangaa. Walipojitizama wakagundua kwamba walikuwa watupu. Jambo liliwafanya kuanza kujizibaziba sehemu zao za siri kwa kutumia viganja vya mikono yao. Pasipo kutegemea, mabinti wale wakaanza kulia. Kwao iliwauma sana kuwa katika mazingira hayo. Hawakuwa wakikumbuka kile kilichowafanya kuwa mahali hapo. Lakini baada ya kumwona Ramadhani wakakumbuka kila kitu. Wachukueni muwapeleke kwao, alisema Ramadhani. Walichokifanya wanaume wenye moyo wa chuma ni kuwachukua na kuwapeleka nyumbani kwao, huku kundi kubwa la watu likiwafuatilia kwa nyuma. Hao wachawi, hao waangalie wanavotisha kama vinyago. Hao watoto wadogo wanajifunza uchawi. Zilikuwa ni kelele za watu kutoka sehemu mbalimbali waliokuwa wakiwafuatilia kwa nyuma. Naam, walikuwa ni wasichana warembo kwa sura, walikuwa na maumbo mazuri, lakini kitendo cha kujihusisha na uchawi kiliwashtua watu sana. Walitembea kwa aibu mpaka walipofika nyumbani kwao na kuingia ndani. Kwa kipindi cha wiki nzima hawakutaka kutoka ndani, kwani walikuwa wakijisikia aibu mno. Nilimwona mzee Hamisi akiwa amechanganyikiwa. Kile kilichokuwa kimetokea kilimuuma sana. Alipagawa, kwani aligundua kwamba Ramadhani hakuwa mtu wa mchezo. Na ndio maana hata pale kwenye mkwara na yeye alikuwa na moyo wa kumpiga mikwara kwamba angeweza kumuua. Hakutaka kukaa jijini Dar es Salaam. Alichokifanya ni kuondoka na kuelekea Bagamoyo. Hapo subiri nikwambie kitu, kwamba mchawi yeyote anapoona kwamba ameshindwa sehemu fulani, huwa hataki kukubali, bali anachokifanya ni kutafuta hata msaada wa watu wengine kuhakikisha kwamba anafanikiwa mpaka kutimiza kile alichokuwa kikihitaji. Huku Bagamoyo alikuwa akimfuata mzee mwingine ambaye alionekana kuwa nuksi sana, mzee ambaye alikuwa akimwamini kwa kuwa na uchawi wenye nguvu. Alipofika huko akaenda kuonana na mzee huyo, kisha kuanza kuzungumza naye. Anatumia uchawi wa wapi? Aliuliza mzee huyo. Aliitwa Mzee Maliki. Alijulikana Bagamoyo nzima kwa uchawi.
Wa kanda ya magharibi kutoka Kigoma. Ndiyo. Da, hapo kuna kazi kubwa, ila tutafanikiwa. Wachawi walikuwa wamegawanyika. Walikuwa wale kutoka kanda ya Ziwa, kanda ya kati, kanda ya kusini, kanda ya magharibi na kanda nyingine nyingi. Kwenye kila kanda kulikuwa na nguvu yake, lakini wachawi wengi waliogopa uchawi kutoka kanda ya magharibi. Huko Kigoma, asilimia kubwa ya wachawi wao ulikuwa ukichanganyikana na ule wa kutoka Kongo, ambayo hujulikana kuwa mkubwa na wenye nguvu kuliko ule wa Tanzania. Watanzania wengi walikuwa wakiogopa uchawi huo, na ndio maana Mzee Hamisi aliposema kwamba uchawi aliokuwa akiutumia Ramadhani ulitoka kanda magharibi, Mzee Maliki akaogopa. Kwa hiyo tufanye nini? Kwangu sidhani kama nitaweza, ila kama utahitaji sana, kesho tuelekee Tanga. Kuna mtu ambaye anaweza akatusaidia, alisema Mzee Maliki. Sawa, hakuna tatizo. Mzee Hamisi hakutaka kurudi Dar es Salaam. Alichokifanya ni kusubiri huko huko Bagamoyo ili kujiandaa na safari ya kwenda Tanga kwa mtu mwingine ambaye aliambiwa kwamba alikuwa na nguvu kubwa mno. Usiku hakulala kwa raha, kichwa chake kilikuwa kikimfikiria sana Ramadhani. Alionekana kutetemesha ufalme wake. Alimchukia kijana huyo na alitaka kuhakikisha kwamba kila kitu alichokifanya basi mwisho wa siku kijana huyo afe. Asubuhi ilipofika, wakaamka na safari ya kuelekea Tanga ilianza. Kuna kitu huwa kinashangaza sana. Unaweza kumkuta mchawi akiwa bizi na mambo yake, tena ya msingi kabisa, lakini linapokuja swala la kuroga, yani yupo radhi aache mambo yake yote, lakini mwisho wa siku afanye kile anachokitaka akipate. Si kwamba Mzee Maliki hakuwa bizi na mambo yake, alikuwa bizi mno, lakini alipoambiwa swala la kutaka kumroga mtu fulani, mambo yake yote akayaacha pembeni na kutaka kufanya kile alichokuwa ameambiwa. Yaani alikuwa akiusudu uchawi kuliko kitu chingine kile. Baada ya saa moja wakawa ndani ya basi wakielekea Tanga. Walikuwa wakipiga stori tu njiani, huku kila mmoja alionekana kutokuwa na wasiwasi kabisa. Basi lilipofika Segerea, njia panda ya kwenda Moshi na Tanga, likasimama. Kila mmoja akahisi kwamba inawezekana kuna abiria alikuwa akishuka na wengine wakiingia ndani, lakini kitu cha ajabu, basi likasimama kwa muda mrefu sana, lakini dereva hakuliondoa, jambo lililowakera abiria. Dereva unazingua, hakuna abiria anayependa sana. Tunasubiri nini hapa? Walikuwa wakimuuliza kwa hasira dereva. Au tunamsubiri mkeo? Aliuliza abiria mmoja. Kwa muonekano wake tu alionyesha kuwa na kisirani. Gari haiondoki, alijibu dereva. Haiondoki, haiwaki? Walimuuliza dereva. Kuwaka imewaka, wala siku zima, ila kuondoka haiondoki. Sijui tatizo ni nini, alisema dereva yule. Maneno ya dereva yule yalimshangaza kila mmoja. Hakukuwa na mtu aliamini kama kweli daladala ilishindwa kuondoka, kama kweli basi ilishindwa kuondoka. Na wakati ilikuwa imewaka, alichokifanya abiria mmoja alionekana kuwa mtaalamu wa magari, akasimama na kuelekea kule kwa dereva, ambapo akapishana na yeye kukalia kiti. Akajaribu kukanyaga mafuta ili uondoke, lakini haikuondoka. Imekuwaje? Ndiyo kwanza naona leo. Imekuwaje gari haiondoki? Aliuliza dereva. Minong'ono ikaanza kusikika ndani ya gari lile. Hakukuwa na mtu aliyejua kwamba kile kilichokuwa kikiendelea kilikuwa katika utawala wa nguvu za giza. Hivyo kwa akili za kibinadamu jambo hilo lisingewezekana kabisa. Mzee Hamisi na Maliki hawakuelewa chochote kile, ila waliposikia kwamba hali hiyo haikuwa ya kawaida kutokea duniani, kwamba gari liwake lakini lilishindwa kuondoka, wakaanza kuelekea kwa dereva ambaye bado halikuwa kwenye sintofahamu. Kuna nini? Aliuliza Mzee Hamisi huku akionekana kuwa na wasiwasi. Hata kabla dereva hajajibu swali hilo, ghafla wingu kubwa likaanza kujikusanya ndani ya sekunde 10 tu, na tayari jua halikuonekana tena. Hapo hapo mvua kubwa ikaanza kunyeshea huku ikiambatana na radi kali iliwafanya watu wote kuogopa. Aliguna Mzee Maliki. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, karibuni tena, tutaendelea katika sehemu yetu ya 8 ya simulizi yetu hii. Kwa wale ambao hawaja subscribe channel yetu, tafadhali usisahau kusubscribe. Asanteni.